A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Akhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii kwa idhini yake subhanahu subhana inaitwa a'rad al-jinni ashiq inda rijal wa walmar'a au nisa. Sema dalili za kujitambua ya kwamba unasumbuliwa na jini mahaba au jini ashiqi kwa mwanamume na kwa mwanamke wote kwa pamoja. Ikhwani, jini mahaba au jini ashiqi ni moja ya jini ambaye anayependa sana sana kuwa na mwanadamu au kushiriki na mwanadamu katika mashirikiano mbalimbali, na hasa yale ya kimahusiano ya kimwili na hatimaye mashirikiano ya kuzaa watoto pamoja na jini. Wapo wengi ambao wamekwisha patwa na hali za namna hiyo. Wapo wengi ambao wamekwisha zaa watoto na majini katika hali za aina mbalimbali zinazowasumbua watu. Sasa jini mahaba anapokuwa katika mwili wako, anapokuwa ameutawala mwili wako, anapokuwa ameushikilia mwili wako, anapokuwa ameeneza nguvu zake ndani ya mwili wako, wallahi tallahi billahi, shekhe wangu, ni mtihani mkubwa, ni mtihani mkubwa zaidi ya kumuomba Mwenyezi Mungu msaada wake biduai, hasa duau alqauliya wa duau fi'liya, kwa dua za maneno na dua za vitendo tutaweza kumshinda sheitani huyu kwa pamoja. Ikhwani, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema baada ya a'udhu billahi mina shaitani rajim, inna shaitana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa. Anasema hakika sheitani kwenu ninyi ni adui, yani ninyi wanadamu, shetani kwenu ninyi ni adui, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui. Yani usijione ukawa unapata ladha na furaha wakati wa ndoto yako ya mahusiano yako wewe na shetani yule, bali kuna mengi sana atakayoharibika. Kama jinsi hii, ili uweze kujua ni mambo gani yanaweza kuharibika katika mwili wako. Embu leo nataka niangalie zile dalili ambazo zinaweza zikamkuta mama, zinaweza zikamkuta baba ambaye anasumbuliwa na jini mahaba. Lakini hata hivyo, wanawazuoni hao wameeleza haya mambo pia, hawajatuacha hivi hivi. Katika tafiti zao wameeleza na aina gani ya matibabu ambayo tunaweza tukampatia mtu na mtu akaenda kuondokana na shida hiyo kwa huruma yake tabaraka wa taala. Na sisi tukaweza kuzikusanya ambayo tukaweka katika package yetu na tukaitambulisha, inaitwa ni Jinnu Ashiq, yani jini mahaba. Ni dawa bora kabisa Kwa idhini yake Rahmani ni dawa bora, kwa sababu dawa hii yenyewe kazi yake inaenda kutibia, inaenda kutibia. Ama jambo la kuponyesha ni lake muumba wa mbingu na ardhi. Nasema ashafi huwa Allah, mponyaji wa maradhi, yawe ni ya kichawi, ni ya kishetani, yawe ni amradhu biolojia, anasema maradhi ya kibiolojia, bado mponyeshaji ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ukitaka kulijua kwamba mponyeshaji ni Mwenyezi Mungu, ukitaka kujua kama dawa kazi yake ni kutibia na si kuponyesha, chukua mfano huu. Tunayo mahospitali makubwa makubwa tena yenye sifa kama zote, iwe ni nchini kwetu hapa au hata nchini kwako wewe hapo ulipo unatazama video hii. Lakini katika hizo hizo hospitali pembezoni kuna kajengo kamejengwa pale kanaitwa monchwari, sawa? Ambapo ile monchwari ni kwa ajili ya kuhifadhi nani? Waliokufa. Suali la kujiuliza, kwa nini wafe hali ya kuwa wamefia hospitalini, hospitali yenye madaktari bingwa wako hapo, hospitali yenye tiba za kila aina ziko pale, hospitali zenye vipimo vya kila aina vipo pale, na bado mtu amekufa. Wewe unapata picha gani? Picha ni kwamba dawa sawa zinatibia, lakini jambo la kuponya si dawa tena, si la daktari tena, ni lake la ilaha illa Allah. Akipenda utapona kupitia sababu ile ya dawa, na kama hakupenda basi ndio maana unakuta unakufa. Ndio maana nakwambia dawa yetu hii ni dawa bora na inatibia, wallahi inatibia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini jambo la kuponyesha sasa, siwezi kuiapizia hii dawa kwamba itaenda kukuponyesha, bali mponyeshaji ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Hii ni sababu ya wewe kufikia kwenda kupona matatizo ya kijini, matatizo ya kishetani. Ikhwani, ndugu zangu, ama dalili ya kwanza ya kumtambua mtu anayesumbuliwa na jini mahaba katika hali ya namna hiyo ambayo tungependa nianze nayo, yarhamukallah, tunasema shahawatu almutawaqida biduni sababi, ni mtu kuwa na shahawa zilizoripuka katika mwili wake. Ashahawatu mutawaqida biduni sababi, shahawa zilizoripuka katika mwili wake, au matamanio yaliyoripuka katika mwili wake, au sijui nisemeje, wanasema nyege zilizolipuka katika mwili wa mtu. Yani anakuwa haishiwi na hamu mtu huyu, muda wote tu ana hamu, ana hamu. Sasa unaweza ukakuta ya kwamba hata wale wengine kimtaani tunakuta kwamba mwanamume kama hakutembea na wanawake wawili, watatu, wanne kwa siku haridhiki, na mwanamke ni hivyo hivyo, Yani masaa mawili nyuma ametoka kufanya kujamiana, lakini sala tatu mbele ametakiwa na mtu mwingine tayari kaenda, na bado huko bado angaliki na mihemuko ile ile. Ni kwa sababu huyu mtu ametawaliwa na jini mahaba katika hali za namna hiyo. Na Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atunusuru, tubakie na ile ile mihemuko ya asili ya miili yetu tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, na wala tusibakie na mihemuko ambayo ina msukumo nyuma yake wa kishetani. Utajikuta unaenda kubaka, utajikuta unaenda kujidhalilisha, utajikuta unaenda hata kumtamani mtu ambaye ni haramu kwako wewe, kwa sababu nyuma yako kuna shetani anakusukumiza kufanya hivyo. Wallahi, fanaudhu billahi min dhalik. Dalili ya pili ya kujitambua kwamba una tatizo la jini mahaba, wanazuoni akasema mamarisatul adatu siriya, mamarisatu adati siriya ni mtu kuwa na ile hali ya kupiga punyeto, masturbation. Unapokuwa unapiga masturbation, yani mtu huyu kila usiku lazima apige masturbation. Mwingine kila baada ya siku mbili lazima apige masturbation. Mwingine kila baada ya siku tatu lazima apige masturbation. Mwingine kwa siku mara mbili masturbation. Sawa?
Hii hali unaweza kuiona kwamba ni hali ambayo ni ya kawaida kwako, labda ndio unajitunza kwamba bana, mimi sitaki kuzini huko, mimi sitaki kuzini, mimi sitaki nini. Kama hutaki kuzini, sawa, ni jambo jema kabisa yani. Sasa inatakiwa uoe. Oh, sina uwezo wa kuoa mimi bado kwanza. Sawa, basi jilinde kwa Mwenyezi Mungu kuto kukupa matamanio hayo au kuhifadhi utupu wako kwa sababu kuhifadhi utupu pia ni kuna thawabu kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hata Mwenyezi Mungu amekwisha kuwasifia katika Qur'an, anasema na wale ambao wenye kuhifadhi furuja hum, furujahunna, wanahifadhi tupu zao, wanawake wanamume wanahifadhi tupu zao. Yani kuna thawabu kubwa sana kupambana na hilo. Lakini sasa wewe imekuwa ni mamarisatul adati siria, unafanya masturbation tu. Hii ni moja ya nguvu ya jini mahaba anakufanyizia kwako. Fala yatiqu almusabi bijinni ashiqi shahawati almutaqaddima ladayhi, yani huyu mpiga beshen huwa hajiwezagi kamwe, na mara nyingi sana utawakuta hawa wapiga beshen wana mida yao, ile muda aliyekushazoea, kama ni wakati wa kulala, akiingia tu kulala tayari lile shetani limeshaingia, linaanza sasa kumshawishi jambo la kufanya masturbation. Kama amezoea kufanyia masturbation chooni, basi akiingia tu chooni, aidha ni kwa kukoga kwa vipi, lakini atajikuta ile hali inamjia, anafanya masturbation chooni. Yani vyovyote vile iwavyo, hii ni tatizo kubwa, na Mwenyezi Mungu atulinde, kwa hasa kwa wanamume na hata wanawake pia wanafanya vitu vya namna hiyo. Na mbaya zaidi, imeenda mbali zaidi hivi sasa, wazungu na kutengenezeni mpaka vimidori vya kufanyia hizo haja. Wallahi, Mwenyezi Mungu atulinde, atuhifadhi. Lakini yote haya tunasema ni majini mahaba. Ama dalili nyingine ambayo ya kumjua mtu anasumbuliwa na jini mahaba, tunasema yashuru almusabi bijinni ashiq kaanna ahadan yurafiquhu fi firashihi wa yanamu bijanibihi. Asema utamkuta huyu mtu anayesumbuliwa na jini mahaba atakuwa anahisi kwamba pembezoni kuna mtu ambaye anasahibiana naye, edha katika utembeaji wako mtaani, ndani mule unapoishi, unahisi kabisa kwamba kuna kiumbe kiko edha kiko nyuma yangu au pembezoni mwangu, nafuatana nacho kila ninapokuwa nikitembea. Au unajikuta kwamba unarafikiana na mtu kitandani kwako. Kawaida kitanda ni chako wewe mwenyewe na unalala peke yako, lakini unajikuta kwamba pembezoni kana kwamba kuna nafsi nyingine ipo, na unaihisi kabisa kwamba kama kuna mtu pembezoni hapa, katika hali za namna hiyo. Hizi ni dalili za jini mahaba. Wala usifikirie kwamba sijui unakuja kuangiwa sijui huyo ni jini mahaba anafanya kazi zake. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atunusuru. Na hizi ndizo asbabu tunazosema za kwenda kutumilia ili uepukane na jini mahaba katika mwili wako, uepukane na jini mahaba na nje ya mwili wako. Ama dalili nyingine ambayo inamjulisha mtu anayesumbuliwa na jini mahaba, yarhamukallah, ndugu yangu, tunasema al-usbatan zaida wa kuthrat al-mashakil. Usba inakuwa imezidi na mushkilati nyingi, matatizo mengi yanakuwa yanatokelezea katika maisha yako. Anasema tazdadu almushkilati hatta yanfard huwa bimashuqihi au mashuqatah au mashuq asema mtu huyu tazdadu mushkilati, atakuwa anazidiwa na matatizo ya aina mbalimbali, atakuwa anapatwa na matatizo ya aina mbalimbali. Matatizo yale yatakuwa yanamtokelezea kwa maashuqihi, kwa yule mwenye yule mtamaniwa wake au mtamaniwa wako. Kuna kuwa na matatizo mengi sana nakuwa yanatokelezea. Kwa mfano, unamkuta ni binti pengine amefatwa kwa ajili ya uchumba. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, ndugu zanguni, unamkuta yule binti sasa Anajikuta sasa anaingiwa na ile hali ya kuanza kumwogopa mpendwa wake, anaingiwa na hali ya kumwogopa mchumba wake, na pengine hata kuanza kumuona kwamba mpendwa wake huyo ana sura mbaya sana, yani hafai hata kidogo kusema kwamba eti huyu ndiye mchumba wangu mimi. Kwa hiyo ni zile mushkilati zinaanza kutokelezea hapo, na hatimaye uchumba unakufa katika hali za namna hiyo. Wallahi, Mwenyezi Mungu atulinde, atustirie mabinti zetu, awastiri na vijana wetu pia. Ikhwani, ama dalili nyingine ambayo tunaweza tukasema inamhusu mtu ambaye anasumbuliwa na jini mahaba, alazala walintiwaiya, kuwa na azala na intiwaiya. Kwa nini? Yamilu lmusab bijinni ashiq nahwi alazala walintiwaiya wa hubi alwahid wa karahiya alijtimaiya walmukuthu lifitratin kabiratin fil hamami, yani kwamba mtu ambaye anasumbuliwa na jini mahaba atakuwa anasumbuliwa sana na azila au azala, yani kama kujitenga, kuto kushirikiana na wenzake, kupenda uwahida, upeke yake peke yake, kuwa na ukariha, yani ana mtu ukarahika kirahika tu, jambo dogo kakarahika, na hasa kukarahika, anakarahika kwa katika ijtimaia, yani hapendi ule mkusanyiko, kuambatana na wenzake, kuwa na muamalati na wengine, yeye hilo anakuwa hanalo na anaona kwake ni shida sana. Anapenda mukuthu, mukuthu alfitra, walmukuth alfitrati kabir fil hamami. Akienda bafuni basi huyo hesabu ni masaa mawili, na wapo watu wa namna hiyo, yani akienda bafuni tu sahau. Sijui unafikiri hivi huko bafuni mnafanyaga nini huko? Haijulikani, lakini ndo tabia ishakuwa kwake. Sijui ni kitu gani kinachotendeka huko, anaona tu raha tu kukaa huko basi. Anaweza kujisaidia haja kubwa nusu saa au dakika 45 tu, ni haja kubwa tu hiyo. Kukoga sasa hapo ni lisali moja na nusu. Kwanza ataanza kwanza ajipake sabuni usoni tu, hiyo kupaka tu usoni tu, anang'arisha kwanza uso kama uso peke yake dakika 20. Sasa mpaka aje atoke, kama kuna watu wengine nao mnatarajia kwenda huko, ni mtihani wallahi. Mwenyezi Mungu atulinde sana. Mambo ambayo angeweza kuyafanyia hata chumbani kwake, anaenda kuyamalizia bafuni huko. Subhanallah. Si kwa kupenda, ni kamsukumo tu kwa uraha raha fulani, anasukumiziwa tu aende akafanyie huko. Lakini dalili nyingine ambayo kumjua mtu anayesumbuliwa na jini mahaba, tunasema tabarruja wal ari, yani kupenda ile tabarruja, tena tabarruja aljahiliya, kutoka toka tu hovyo hovyo tu, kutembea tembea tu hovyo hovyo tu bila mpango wowote tu, toka mtaani hapa mpaka mtaa wa saba huko. Pengine nadhani kwamba naenda kumwona rafiki yangu fulani bila asbabu yoyote ile, wewe kiguna njia tu mwanzo mwisho. Na mbaya zaidi tena akiwa katika aura, mavazi yake ya utupu yasiokuwa na stara, katika hali za namna hii, hii ni dalili ya kumjulisha huyu mtu anasumbuliwa na jini mahaba. Hii ni dalili ya kumjulisha kwamba huyu binti anasumbuliwa na jini mahaba. Kila siku yeye kiguna njia, kila siku yeye ni wa kuranda na njia tu, Mpaka ukiangalia miguu imekuwa ni vumbi, yani kiatu kinaburutwa mpaka miguu imekuwa ni vumbi. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atulinde, atufanyie wepesi. Lakini dalili nyingine ya kumjua mtu mwenye kusumbuliwa na tatizo la jini mahaba, ndugu zanguni, tunasema naumu. Naumu lisaati tawil, anapenda kulala muda mwingi sana, ni wa kupenda kulalalala. Mtu huyu anaweza kuwa na dalili hizo. Yathqalu almasabe bijinni ashiq fi naumihi fayanamu kathira. Asema mtu mwenye kusumbuliwa na jini mahaba huwa Anakuwa na ule usingizi mzito, naumun amiq, uzito kweli kweli, akilala hapo ni balaa. Yani unaweza ukamnyanyua ukaenda kumtupa hata kwenye swimming pool ya maji, bado amelala tu. Watu wa namna hiyo wanakuwa na usingizi mzito sana. Hizi ni dalili za jini mahaba. Dalili ya jini mahaba wakati mwingine sio tu hiyo ya kuwa na usingizi mkubwa, lakini kuna upande wa pili yake tunaita qillatu naum, kukosa usingizi. Qad yuani aidha almusab bijinn ashiq min adami an-nawm laylan walmukuthu lisaati tawila duna an yanama. Sema mtu mwenye kusumbuliwa na jini mahaba, ndugu zanguni, anaweza akachukua muda mwingi sana kukosa usingizi nyakati za usiku, na akatumia muda mwingi sana kukaa ndani ya usiku huo kwa masaa mengi sana pasina kulala. Hii ni dalili ya jini mahaba. Ndio maana utakuta kwamba toka nilivyokueleza mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa, sema hakika shetani kwenu ninyi ni adui, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Na hii ndiyo bakora ambayo tumekwisha kuandalia ya adui yetu jini mahaba. Wallahi, kwa idhini yake Rahmani, dawa itaenda kukutibia na Mwenyezi Mungu atakuponya kwa huruma yake subhanahu subhana. Ikhwani, ama dalili nyingine ya kumtambua mtu anayesumbuliwa na jini mahaba tunasema kuthratil ahlami wa takrarihi bitariqati gharib. Sema huyu mtu kwanza ni mtu wa mandoto, ndoto ndoto ndoto. Na yeye hatusemi kwamba ndoto ni jambo baya, la hasha. Ndoto ni kitu kizuri sana ndugu zanguni, kwa kuwa hata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amepata kutueleza akasema, asema arruya thalatha, arruya thalatha, farruya bushra min Allah, warruya min ash-shaytan, warruya yuhaddithu al-insanu nafsa fayara. Asema ndoto zipo aina kuu tatu. Kuna ndoto ambayo ni bishara ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja, Mwenyezi Mungu anaongea na mja wake. Kuna ndoto ambayo yeye yenyewe asili yake ni kutoka kwa shetani, na kuna ndoto ambayo ni nafsi ya mtu. Sasa basi, hapa tunaposema dalili ya mtu mwenye jini mahaba, atakuwa ni dalili ya kuthrat al-ahlam wa takrarihi bitariqatin ghariba. Anasema atakuwa na mandoto mengi sana, lakini hizo ndoto zenyewe anazoziota ni za ajabu ajabu. Sasa hizo sio tena bishara ya Mwenyezi Mungu, hizo ni ndoto za shetani mwenyewe ambayo yatasababu aljinnu ashiki likulla aljinsiyain bilihtilami alladhi yatimu an tariqi ghima'in kamil au an tariqi ru'yatihi limuthirat aljinsiya athnai naumihi au yaqadha. Asema mtu ambaye anasumbuliwa na jini mahaba atakuwa anasababishiwa na jini mahaba kwa kila jinsia zote, yani mwanamke na mwanamume watakuwa wanapatwa na ahlam, zile ndoto ambazo alladhi yatimu an tariqi jimai, zitakuja kwa njia ya majamiano. Mwanamke atakuwa anaota anajamiana, mwanamume atakuwa anaota anajamiana. Tena jimaan kamila, so jimaa ya kubabaisha babaisha, jimaa ya kweli kabisa, yani ya mwanzo mwisho. Yani kama ni mwanamke mpaka anakata kiu yake ya jimai, kama ni mwanamume mpaka anakata kiu yake ya jimai. Subhanallah. Lakini katika mazingira ya kawaida waweza kumkuta huyo mwanamke pengine ni mke wa mtu, kumpa unyumba mume wake ni ngumi, ni ugomvi, lakini akiota usingizini huko burudani kabisa, tena anafurahikia. Lakini unaweza kumkuta mwanamke mwingine, yeye si kwamba hataki kumpa unyumba mume wake, bali hajapatapo kuhisi ladha wala furaha ya tendo la ndoa. Ni kama anafanya tu bora tu liende, tayari ndio nishakuwa mke wa mtu.
Lakini huyo huyo akiwa kwenye ndoto sasa, ya salam, anapata ladha ya khtari ya khtari ya khtari. Hivyo hivyo kwa wanamume. Mwanamume anaweza akawa na mke wake, lakini akaenda mshindo mmoja tu, na hapo hapo na habari zingine zikawa imeishia hapo hapo. Lakini usingizini, huyo huyo mwanamume ambaye ndio tunasema labda pengine ana upungufu wa nguvu za kiume, usingizini huko ni hatari huko. Anapanda mlima na kushuka mabonde na kupanda kama kawaida. Sasa zote hizi ni dalili toshelezi za jini mahaba. Yapo mambo mengi sana ambayo yanaweza kuleta shida katika maisha ya mwanadamu. Lakini dalili nyingine ni taarudhu bi ba'd al-atfali lilmas al-ashiqi fayastayqidhu min nawmihi wa malabisihi manzua anhu. Wanasema watoto nao huwa wanapatwa na majini mahaba vile vile. Tena watoto wakati mwingine wanaweza kajikuta usingizini, kalala kaamka, anajikuta kavuliwa nguo. Mtoto anahisi usingizini mpaka anaweza kumshtakia hata mzazi wake, anasema mimi nakuwa nahisi usingizini kama kuna mtu ananipapasa papasa kwenye maungo yangu, vitu vya namna hiyo. Lakini ama dalili nyingine, ukuma, utasa au kutokupata uzazi. Mtu anayesumbuliwa na jini mahaba, iwe ni mwanamume au ni mwanamke, anasumbuliwa na nini? Anaweza akapatwa na tatizo la kuto kuzaa katika hali ya namna hiyo. Ama dalili ya jini mahaba tunasema amradhi jihazi albaulia warahmi, mtu atakuwa na matatizo ya mfumo wa haja ndogo, anaweza akapatwa na matatizo ya mfumo wa via vya uzazi, inawezekana vile vile ikhwani, lakini yapo mambo mengi sana sana ndugu zangu ningependa kueleza, lakini bado inshallah tutakuja kueleza kwa siku nyingine. Itoshe tu kwamba mimi Shekh Khamisi Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake tunalifikisha hili kwa lengo la kukuzindua, kufahamu, kujua, ujitambue wewe mwenyewe mwili wako, kitu gani kilichoongezeka kwako, kitu gani kimechopungua kwako, kwa namna gani unaweza ukaenda ukiondosha kwa idhini yake Rahmani inshallah. Niseme Shekh Khamisi Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wetu tunatibia na tunaombea watu dua. Wewe ambaye una shida za aina mbalimbali na mitihani ya aina mbalimbali, ni kukaribisha sasa ofisini kwetu, tukuinulie mikono kwa Allah tabaraka wa taala na kumwambia subhana aweze kuponya maradhi yako, aweze kuondoshea shida zako, aweze kuondoshea nuhusi zako, aweze kuondoshea mabalaa yanayokufuata katika maisha yako. Njoo tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukusemee kwa ndimi zetu, iwe ni sababu ya wewe kuweza kufaulu, kwa sababu yapo maradhi yanaondoka kwa ndimi za wenzetu. Angalia mfano maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema turbatu ardina biriqati ba'dina tushfi saqimana biidhni rabbina. Anasema udongo ardhi, udongo wa ardhi yetu kwa mate, unaona hiyo biriqati ba'dina, kwa mate ya mmoja wetu, inaponya maradhi yetu kwa idhini ya nani? Ya Mola wetu. Njoo na sisi tukufanyie ndimi yetu basi kwa ajili ya kuponya maradhi yako. Inshallah ni kuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.